Ndugu washiriki, Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakati wote ameagiza na amekuwa na shauku ya kuona mifumo ndani ya serikali inasomana. Nitumie nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri wa Nchi kuendeleza mchakato huu mpaka leo hii, ambako pia yeye na wasaidizi wake kwa kutekeleza maelekezo yale ya Mheshimiwa Rais kwa vitendo, kwa kuwezesha mfumo wa HMIS kuunganishwa na kusomana na mifumo ya taasisi nyingine kama ilivyoeleza, zikiwemo taasisi za binafsi kama vile mabenki. Leo mtumishi wa umma anaweza akaomba mkopo benki kupitia mfumo huu badala ya kwenda huko kukutana na meneja wa mikopo pale benki. Ndugu viongozi, nazo taarifa kwamba tangu mfumo huu ulipoanza kujengwa na kuanza kutumika ulikuwa hujapatiwa jina rasmi la Kiswahili. Nitumie nafasi hii kuupa jina rasmi linaloendana na Utanzania wetu, na nitamke kuanzia sasa mfumo huo mlikuwa mnadodosa dodosa tu, sasa itakuwa rasmi, itaitwa e-watumishi. Hiyo ichimisi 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 hatuielewi. Wewe mwananchi atoka kule Chinangali yenyewe original hapo, mwambie ichimisi ichimisi ataelewa nini? Mwambie huu ni elektroniki watumishi. Nimesema e-utumishi. Kwa hiyo kuanzia sasa mfumo huu utaitwa e-watumishi na sio ichimisi. Hilo ndio jina la Kiswahili la Kitanzania, na kwa sababu mfumo huu umetengenezwa na Watanzania, lazima turinge kwa kutamka e-watumishi na sio vinginevyo. Utumishi oye! Watumishi oye! Hayo ndio mambo yenyewe. Hatua hii ni sehemu ya kujivunia Utanzania wetu, pamoja na kukuza matumizi ya lugha yetu pendwa ya Kiswahili, hasa katika mifumo ya utumizi ya TEHAMA ambayo imebuniwa na kujengwa na Watanzania wenyewe. Yeyote atakuja kutoka Japani, Uingereza, Marekani, mwambie mfumo gani huu, mwambie e-utumishi, wala usimwambie ichimisi. Tunataka nao wajue kwamba e-utumishi ndio mfumo na waje kujifunza hapa. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, tuhakikishe mabadiliko haya stahiki yanafanyika na yanatumika na yanapokewa na wananchi kama tulivyokusudia. Ndugu viongozi na watumishi wa umma na wageni wetu, matarajio ya wananchi kwenu ni kuona watumishi wote wa umma tunawajibika na kuwa na utendaji kazi wenye matokeo. Hitaji hilo linaweza kujibiwa kwa matumizi sahihi tu na yenye tija ya mfumo mwingine ambao Mheshimiwa Waziri ameutaja, ambao unaitwa mfumo wa usimamizi wa utendaji kazi katika utumishi wa umma, PEPMIS na PIPMIS. Haya ndio maneno ambayo huwa tunataka. Yalikuwa ya kuanzia tu katika kufanya mawasiliano kwa wataalamu. Sasa tuna muda wako umeisha. PEPMIS, PIPMIS, HMIS. Haya maneno haya sio yenyewe kabisa, yameshapitwa wakati kwanza leo. Kwa hiyo mfumo huu nao ukitumika ipasavyo utaimarisha utendaji wenye matokeo na kutuwezesha kujua nani mtendaji mzuri na nani mtendaji mlegevu. Hii mifumo hii imejengwa vizuri sana ambayo itabaini mambo haya. Ndugu washiriki, ili kuleta maendeleo katika nchi yoyote ile kunahitaji kuwa na idadi ya rasilimali watu ya kutosha na yenye ujuzi unaohitajika. Malengo hayo hawezi kufikiwa kusipokuwa na mifumo sahihi ya kutathmini mahitaji ya rasilimali watu katika utumishi wa umma. Kwa hiyo ni matarajio yangu kuwa mfumo wa tathmini ya mahitaji ya rasilimali watu katika utumishi, na tena huku mmeweka tena HR assessment unaelezwa utatumika kusaidia serikali kupanga matumizi watumishi vizuri na kuondoa mrundikano au upungufu wa baadhi ya taasisi na katika baadhi ya maeneo nchini. Hivyo kupitia mifumo hii tunatarajia kuwa na msawazo mzuri wa watumishi katika watumishi wa umma. Ni imani yangu kwamba msawazo mzuri wa rasilimali watu katika utumishi wa umma utaongeza tija katika matumizi ya fedha haswa kwa ajili ya mishahara.